Harakati za Bongo.
Itakuwa mtu wa Rufiji yule. Senti 50. Ile sio amesema kwa Kiingereza tu kule 50 cent. Yule senti 50 mtu hapo.
Yaani sasa wenzako wale Malembe, kwangu nikwambie kitu, wale Malembe, wale Mazembe siku zile baada ya draw ile, yani ile draw ilivyoisha wakafanya party baada ya kugundua tayari washaingia nusu finali yani.
Utulivu. Kwamba tunacheza na Simba Sports. Kuna watu walizungumza Simba hana dogi. Kwa macho ukimwona mdudu kama mtu wa safari. Akifika kwenye pichi mbaya kuliko dunia. Yaani kama zile ile anataka roho ya mtu, mnyama akifika kwenye pichi. Alafu tukitaka kufungwa, siku ya kufungwa tunajijua Simba. Siku ya kufungwa tunajijua, maana kazi zetu hazifanyi kazi vizuri. Miundo mbinu. Kuna siku tulicheza na nani hapa? TP Mazembe anatoka na Lazio. Sio hawa Mazembe hawa Vingunguti. Mazembe inatoka kucheza mabingwa mabara duniani. Wanachozea Mputu, wana Kaspila Sunzu, wana Kadiaba. Wanarukaruka, unaambiwa wamechukua 2-1 Italy ile.
Halo?
Wanadondoka pale mzigo na simu na watu.
Oh.
Kipindi kile na Patrick Ochango, na Mbwana Samatta, na Shwazi Emmanuel Okwi, na Mumba Felix Sunzu, na Chifu Engineer Kevin Ondani, na Poskuza Lunamoshi Shabani Bobani, Mutesa Mafisi.
Uko hapa.
Wewe Simba hiyo unatania mchezo? Na Alan Goma Juma Said Nyoso, na Mpoka Nyumba Ubavu Salgado Said, na watu si mchezo.
Magomeni unajua?
Nimetiwa 2-1.
Darajani
Maana nimepigwa goli kumalizika pale Simba kaangalia na Kongo, basi ulimwagika mpira Kongo mzima walizimika. Kama wanarushana kwa mikono Luna Moshi, Mafisango, Ochango, Samatta, Okwi, Sunzu, Okwi, Sunzu tena Boban, Mafisango, tumechomoa babako.
Basi ukishapita Manzese darajani
Wakongo wamelipuka, wamekaa kimya. Basi baada ya kufunga goli, baba alikuja 2000 baba zinagonga ngumu na rudi chini.
unipigie simu tuelekeze huko
Tukabesila chini tukachukua 2-1. Da! Tukasema watakuja Dar es Salaam. Hiyo zina vita hii sasa hivi, hiyo akina Kadiaba hiyo.
au nani
Je, dude limetoka kucheza bingwa mabara duniani. Hii timu imetoka Vingunguti na dema dema kama mimi. Wewe subiri. Kurudi hapa mimi nimezuia nchi nzima. Kumbe Yanga amepewa jezi tu wanauza wao. Hamna mshabiki wa Yanga sio kuwa na jezi ya TP Mazembe. Mimi waambia sasa hivi ache.
hamna za Juve zile.
Izaje wewe za Yanga. TP Mazembe blauzi za Yanga ziko tupu, kila mwanachama wa Yanga na fulana TP Mazembe. Tukaambia jamani, nyinyi sisi wa Tanzania mnaleta ukorofi namna hiyo. Hamda hatuna udugu huo. Wamewaonyesha njia, mimi nimezuia kila sehemu, ni wakamati wapite njia moja. Wamekuja na helikopta. Basi dakika we wametua pale pale.
Hawajatokea pale kwenye uwanja.
Da! Mipango yangu yote imevurugika. Kunao itakuwa watu wa Yanga tu wamewastua. Piga pasi nyingi, dakika 22 nikaweka ndani. Bwana Samatta na galagala beki ya vita za ile akina Kaspila wale kawachukua wote Samatta. Yule rais wa Kongo kasema huyo hata akisema nyumba sita mpeni, chukua huyo. Piga chenga watoto imeburuzwa uchanka hata kwa kisigino huku ikapiga mchi. Kadiaba imegonga nguzo imerudi Samatta kaimalizia. Dakika 22 Mputu kachomoa. Dakika 35 kwenye kamba mbili. Half time 2-1. Dakika 16 tu. Kuna mjinga gani sio TP Mazembe kachomoa 2-2. Da! Niko na hii mikakati wamevuruga hawa jamaa hapa chini wa Kongo akina FM Academy ya chini hapo. Tunashuka vyumbani tumetupiwa la tatu. Da! I say. Sio hii vita hii vita hii. Sasa hivi mimi niko vibaya, nimechafuka. Hii TP Mazembe sasa hivi tofauti na ile bwana. TP Mazembe hii inajua tu kikombe hiki kina ubora gani. Lakini kwenye pichi mimi bwana, hata mechi ya jana timu ya taifa, kuangalia ile timu nzima watu gani wamekaa kwa strong. Unaona wachezaji wanne.
Na
Erasto Nyoni, Tanzania 1 Aishi Manula, Mbwana Samatta, John Bocco Adiba. Ndio niko naona hapo strong.
boya unaleta utimu sasa wewe.
Ozili, yule Ozili kwa macho nimeona. Ozili alikuwa anachukua anatupia tu.
Wewe hujamuona Feitoto wewe, hujamuona Feitoto.
Nani? Feitoto kaja kubadilisha mpira kipindi cha pili.
Dakika zake 8 tu.
Nazungumza ubora wa timu, unaweza kumuona wachezaji wote mko vizuri. Lakini ubora wa mchezaji unagundua huyu anacheza tofauti na wale. Angalau mnacheza vizuri. Yaani Feitoto kaja kurekebisha.
Baada ya timu ya taifa kuzidiwa.
Kwa hata hiyo ndani jana hajafanya kitu.
Wewe chief engineer lile. Nimezungumza hivi, sasa mipira yote inamfikia yeye bounce.
Ngoja mtaja sasa umetaja watu.
Ila Stonioni anazima, anaacha kule au kuwa unaona?
Mimi sijaenda.
Ah, wewe si nimekuona mimi wewe uko hapa na nani? Daktari nimemwona na yule mwanao.
Wa.
Mmejichoresha kishenzi.
Lakini.
Harakati za Bongo.